Yaani muda na wenyewe umeenda jamani. Najaribu.
Wewe umesema mke wa mtu.
Mke wa mtu ndio.
Ah, basi mimi mwenyewe nimeoa rafiki yangu. Unaona?
Umeoa?
Sasa nataka mambo haya tufanye siri sana.
Ndio.
Sipendi kwamba watu wengine wajue vitu vingine. Watu kwa sababu mtaani kuna watu wa Mbeya sana mtaa wetu unaokaa
Yaani kuna watu wanajua kuzuma.
Kweli kabisa. Kwa maana mimi ndani nafanya kitu cha siri sana kwamba yaani wewe mambo yetu tunafanya mambo ya siri sana. Ili mtu yote asielewe mtu yote, yaani asiweze kuelewa mtu yote. Sababu endapo hujagundulika mimi nitakuwa shida au wewe una shida. Unaelewa?
Ndio.
Kwa maana nakusihi sana kitu kama hicho.
Alafu mume wangu ni mtata. Yaani ni mtata sana. Yaani akinikuta hapa hivi kama leo hii akanifuma hapa. Nachezea kichapo. Naogopa sana.
Kweli sana. Lakini hapa hata mwenyewe mke wangu mwenyewe waga na vurugu vurugu sana mke wangu, na yeye anapenda kunipigia kwenye simu, anapenda kutoka kwenye simu. Yaani hata ile simu yako ya juzi ulipiga juzi ile pale, aliona message yako ulipiga. Sio, unaelewa? Kwa cha msingi yani hata message yangu utoto na muda mmoja kupiga message.
Nilienjoy hali ya juu.
Sana.
Sana nilienjoy.
Kwa ni hivyo bwana. Kwa makini sana.
Sawa sawa.
Kweli kabisa. Kwa maana cha msingi sasa hivi
Kuna kitu fulani unaona hapa.
Umeona nini tena?
Hivi hivi wewe mke wangu unafanya nini hapo wewe?
Hata mimi nimeona. Tena na mimi huyu hapa mume wangu.
Ah, mke wangu.
Ndio nashangaa unafanya nini hapa?
Ah, hapa tunaongea sasa biashara za maisha.
Biashara? Hakuna biashara. Biashara ungenipa taarifa kwanza mimi.
Sikia, sikwambie mke wangu.
Ehe, Twende kwanza nyumbani.
Sikwambie kitu kimoja.
Tutamalizia nyumbani mimi na wewe.
Alafu wewe mwanamke wewe, sikiliza nikwambie kitu.
Yaani haiwezekani utoke nyumbani bila ruhusa unakuja kufanya biashara na huko.
Hebu njoo tulia hapa. Hapo ulikuwa unafanya kitu gani?
Lakini mimi mume wangu, mimi sina nia mbaya, mimi sina nia mbaya kabisa.
Eh?
Nilikuwa naongea kuhusu ile biashara, nilikuwa namuelekeza kwamba aje angalie ile fursa. Kwa sababu huyu hapa nilikutana naye kule juu, nikamwambia kwamba aje angalie ile fursa, kwamba anataka aje, amesema kwamba kesho anaweza kuja. Sina nia mbaya kabisa mume wangu, sina nia mbaya.
Sikiliza nikwambie wewe mwanamke, usinipande kichwani. Unaongea puli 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 kama mkanda ambao umekosa nani mwelekeo. Mimi kama mimi sipendi mwanamke ambaye ni kiwembe. Utakuja kunikata wewe mwanamke, utakuja kuniua. Eh?
Mume wangu mimi siko hivyo, siko hivyo kabisa, siko hivyo.
Huko hivyo mimi nitakuamini vipi? Sasa hivi mimi nakwambia ni bora nikufungulie biashara hata ya kuuza genge pale nyumbani pale, kwa sababu wewe unaonekana ukikaa ofisini weye unaanza kuwakamata wanaume.
Hapana mume wangu, basi mume wangu tusiwape watu faida. Mume wangu twende nyumbani, naomba tu twende nyumbani, twende nyumbani.
Mgani bwana, wewe usinishikashike bwana, wewe nimeshashukia mimi.
Mume wangu lakini
Wao umekuja mwenyewe, rudi mwenyewe, mimi nitarudi na wewe namna gani?
hapana mume wangu, mbona wewe nimekukuta na yule mdada, lakini mume wangu mimi nimeamua tu kutulia kwa sababu najua wewe ni mfanyabiashara. Unaweza ukawa ulikuwa unaongea na yule dada mambo ya biashara, lakini mume wangu mbona una wivu?
Sasa mbona kakimbia? Maana kofia lake utafikiri jembe la kuna nini la kung'olea nyasi.
Yule ni bosi, ana hela.
Yule ni nani? Ni bosi. Ana hela amekaa vile.
Mume wangu nakwambia yule ana hela, tukimshika vizuri anakuja kuwekeza kwenye kampuni yetu. Kweli kabisa nakwambia.
Sikiliza, haya mambo nitayafanyia uchunguzi. Nikikuta sivyo, hama zangu ama zako utarudi kwenu huko ulikozaliwa, sijui mnajilinji huko, utanielewa. Hebu twende nyumbani huku.
Sawa mume wangu.